Yes bwana mwanafamilia, tupo ndani ya Mdula Hardware, stoko mpya imeingia. Tulikwambia kwamba Mdula anatoa ofa za msimu wa sikukuu ya Krismasi, mwaka mpya na sikukuu za Mapinduzi. Muda wa kujenga ndoto za kukamilisha nyumba ya ndoto zako ndo imekuwa imewadia hivyo.
Biashara ndio.
Na Mdula mwenyewe tupo naye hapa, tungetamani kuweza kumsikia kwamba yeye kwa namna moja ama nyingine anakuambia nini ama anatuambia nini, na anaendelea na biashara kama ambavyo unaona, ni duka ambalo linaingiza watu wengi kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila mmoja anapenda huduma ambayo anakuwa anaifanya Mdula. Ukiangalia kushoto kwangu kuna mdau yupo dukani, lakini Mdula mwenyewe pia anatoa rangi lakini pia kuna wadau wengine wamekuja, jamaa anachukua rangi. Kwa hiyo ni biashara ambayo Mdula anaifanya kwa moyo, lakini pia kwa upendo mkubwa, na ndio maana watu wameacha vitu vingine vyote wakaja kwa Mdula.
Bwana, kama mimi nimekuja kuchukua misumari.
Mdula, una mambo vipi?
Mdula vipi? Misumari unayo hapa?
Vipi bwana?
Sawa, mambo vipi?
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Bwana, hongera kwa huduma nzuri.
Sawa kabisa.
Tumeona watu wanatoka Lukozi wanakuja hapa, watu wanatoka Mlalo wanakuja hapa, kwe Makame, kwe Kanga, Mlola, lakini mtae kuweza kuja kuchukua bidhaa kwako. Labda Mdula, nini ambacho unatuambia?
Mdula, misumari hapa. Misumari ipo.
Ipo nchi ngapi unataka?
Nataka nchi 4.
Sawa, wateja wanauliza misumari, lakini Mdula mwenyewe atuambie kwamba kwa namna moja ama nyingine imekaje. Mdula, labda
Alete hiyo, lete hiyo basi.
okay, fine. Watu wanaagiza, watu wanaagiza, wanaagiza, wanaagiza na kikubwa tu ni kwamba ni biashara inaendelea. Kumbuka hii ni Mdula Hardware, nimekula na brand yake kwa uzuri kabisa kuonyesha kwamba bwana yupo serious na biashara ambayo anaifanya. Mshua naye amefika.
Nalipia flat na mimi
Anataka achukue bidhaa hapa.
hizi hapa.
Ah, utapeka.
Sawa sawa. Na kwa namna moja ama nyingine Mdula amechangamka, na amechangamka sababu ni kwamba wateja ni wengi.
Kisha mtu hapo afunge sasa.
Mdula, sawa.
Nizidi iye pekwa mama.
Mdula, tunatamani kujua bwana kwamba labda watu wanatoka maeneo mbalimbali kuja kuchukua bidhaa hapa kwako, masuala ya ujenzi labda imekaaje? Ipi ofa yako kwa wateja wako wewe?
Ofa yangu mimi nawasafirishia wateja wangu mpaka sehemu husika mzigo unapoenda.
Ndio. Sawa, labda ni mifuko mingapi ambayo mtu akichukua anapelekwa mpaka site moja kwa moja?
Na kuanzia mifuko 10.
Ya simenti hiyo. Kwa upande wa godoro labda mambo ya hapa na pale.
Godoro nawasafirishia pia, akichukua kuanzia 2, 3 anapelekwa mpaka sehemu.
Sawa, kwenye tofauti tumepata kuona kwamba una ofisi tofauti tofauti. Mbali na hii hadi labda kuna biashara gani nyingine ambayo unafanya kwa hapa mjini pia?
Kuna biashara ya vioo, kuna biashara ya pikipiki, kuna biashara ya TV, kuna biashara ya vipodozi, kuna biashara ya simu, kuna biashara ya makapeti, kuna biashara ya nguo, kuna biashara ya vioo, chuma, ya chuma, kuna biashara ya viatu, zote zipo.
Ndio. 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 Okay. Sawa, Rais ameendelea kuchagiza kuweza kuhakikisha kwamba tunapambana kuweza kutokomeza umaskini. Nimekutana na vijana kede kede wakiwa wanakubebesha sifa kede kede kwamba bwana Blaza Mdula anatukomboa kutoka kwenye umaskini kuja kwenye kujimudu angalau. Kwa sababu ukienda wewe kununua pikipiki unapewa na mafuta ya kuanzia, lakini pia unafungiwa bure. Labda hii imekaaje kwa upande wako?
Hii imekaa vizuri kwa sababu kwanza vijana wangu wengine nawapa pikipiki kwa mwaka mmoja, wakishamaliza mkataba nampa pikipiki inakuwa ni ya kwake.
Ndio. Ndio.
Alafu akimaliza kama hivyo nampa tena nyingine, akimaliza tena anakuwa na pikipiki zake mbili.
Okay. Sawa sawa. Na katika habari nzima labda ya ujenzi, mtu anaweza akaja akaanza kuwekeza hapa taratibu mpaka nyumba ikaishe.
Akawekeza hapa kuanzia hata bati moja mpaka nyumba iishe.
Mpaka nyumba iishe. Sawa sawa. Sasa hebu tuambie sasa, mimi pamoja na mwanafamilia kwa muda huu, ofa yako katika msimu wa sikukuu kwamba sasa namaliza mwaka tumekuja kununua hapa kwa mwaka mzima. Sasa kuelekea mwisho wa mwaka huu na kwenda kuanza mwaka mwingine, unatuambia nini?
Ni ofa, nimepunguza bei kwa mwezi huu, hasa mwezi wa sikukuu.
Ndio.
Nilivyofanya kila kitu bei imeshuka.
Imeshuka.
Nimepunguza kiasi kama cha 10%.
Okay. Na mwanafamilia Mdula amepunguza 10%, haijawahi kutokea. 10% ya 100,000 unajua kabisa ni shilingi ngapi. Kwa namna moja au nyingine ukifika kwa Mdula bwana, uje tu ukiwa unahitaji kitu ambacho kipo ndani ya mahitaji yako. Kwa namna moja au nyingine. Lakini kikubwa pia cha kuweza kuangalia kwa Mdula ni kwamba tunatamani kujua pia mawasiliano ya ofisi, kwamba labda nikipiga simu nikiwa Lukozi nahitaji labda bati zangu 20, namba ipi ambayo inapatikana?
Unapelekwa mzigo wako mpaka Lukozi. Na namba ziko kama tatu za ofisi zinapatikana masaa yote.
Namba ya simu ambayo inapatikana. Tupatie hizo namba za simu.
07 7144 65 65 3.
Ndio. Ndio. Okay. 07.
Ngodi misumari shingapi?
144 65 65 3.
Ndio. Naam, Mdula ametupatia nambari ya simu na hii ni moja ya matokeo ya biashara. Biashara yoyote lazima iwe na accessibility, lakini pia proximity kwenye kile ambacho unakifanya.
Ni kiasi gani mzee?
Biashara inaendelea, ndio maana unaona movement pia ni kubwa na watu wanazungumza mambo hapa na pale. Kumbuka tu hii ni zawadi ya sisi kwa mwanafamilia wetu Mdula ambaye kwa namna moja ama nyingine anafanya mambo makubwa na mazuri ya kuweza kuhakikisha kwamba vijana wanajenga, wazee wanajenga, lakini pia unatimiza ndoto zako ambazo umeziweka kwa muda mrefu. Baki na sisi, endelea kuenjoy. Karibu sana kwa ajili ya kuweza kupata muda kutangaza na sisi.
Hebu chukua na mimi hapo kama brother anapata shida hapo.
Ubarikiwe.
Unaona brother na huyu hapa. Umeona wangu? Niweke Mdula wapi? Mweke Mdula. Rudi wapi? Hapo chini.
Hilo weka hapo chini, weka hapo chini, weka hapo chini.
Hapa. Wapi? Hapa.
Weka hapo, weka hapo, weka hapo.